Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia, kutukutanisha pamoja katika kumzungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Silsila ambayo tuianza leo itakuwa ni silsila inayofungamana na shamail za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama namna zilivyoelezwa na ulama na kama namna zilivyoshereheshwa na wanazuoni kufuatia namna alivyoandika Al-Imamu Tirmidhi katika kitabu chake cha kuzungumzia shamail za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mukhtasari huu ndugu zangu, na katika halakati hizi itakuwa tukizungumza japo kwa ufupi yanayofungamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam kimaumbile na kitwabia. Lengo la kuzungumza shamail za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni tuzidishe mahaba yetu na mapenzi yetu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an katika Suratul Mu'minun aya ya 68 mpaka 72, Mwenyezi Mungu ameeleza baadhi ya mambo yaliyowazuia makafiri wa Makka kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukizisoma hizi aya utaona takriban mambo manne Mwenyezi Mungu ameyataja kuwa haya manne ni miongoni mwa yale ambayo kwamba yamewazuia makafiri wa Makka kumwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, afalam yadabbaru alqawla am jaahum ma lam ya'ti abaahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Uendelee mpaka mbele aya zitakapokoma. Katika mojawapo wa aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, miongoni mwa mambo ambayo yaliwazuia mushirikina wa Makka kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa sababu walikuwa hawamjui Mtume, na lau wangelimjua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, makafiri kama hawa wasingelimpinga Mtume. Mwenyezi Mungu akasema, am lam ya'rifu rasulahum, katika mambo yaliyowazuia kumwamini Mtume ni kwa sababu walikuwa hawamjui Mtume, na ndio Mwenyezi Mungu asema fahum lahu munkirun, wamempinga kwa sababu hiyo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha sisi Waumini tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumfuate Mtume pamoja na kumheshimu, pamoja na kumpenda sisi, wazee wetu, familia zetu, na tumpende Mtume alaihi salatu wassalam kuliko kitu chochote. Soma katika Suratu Tauba aya 24, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul in kana aba'ukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Katika aya hii Mwenyezi Mungu ametaja vitu vinane. Mwenyezi Mungu ametaja wazazi, amewataja watoto, ametaja ndugu zetu, ametaja wake zetu, ametaja jamaa zetu, ametaja mali zetu, ametaja biashara zetu na ametaja majumba yetu. Vitu vinane hivi ikiwa mwanadamu atavipenda zaidi, ikiwa Muislamu atavipenda zaidi kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupenda kupigana jihadi, Mwenyezi Mungu asema basi watu kama hao fatarabbasu, wangojee. Wangojee nini? Hatta yati Allahu biamri, wangojee mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapoleta jambo lake, atakapoleta adhabu yake, atakapoleta yale ambayo Mwenyezi Mungu atakakuyaleta. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu ambao ni mafasik. Aya hii ndugu zangu, namna ilivyokoma yathibitisha ya kuwa atakayependa vitu hivi vinane kuliko kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupenda kupigana jihadi, basi mtu kama huyu yeye ni mmoja katika mafasik. Suali ambalo ndugu zangu, pengine ndugu yangu msikilizaji waweza ukajiuliza, kwa nini twazungumza shamaili za Mtume Muhammad? Kuna dharura gani leo tukae hapa twazungumza uso wa Mtume, twazungumza macho ya Mtume, twaizungumza pua ya Mtume, twauzungumza mdomo wa Mtume, twaizungumza shingo ya Mtume, twazungumza nyele za Mtume, twazungumza tumbo la Mtume, twazungumza Mtume alivyokuwa akitembea? Kuna dharura gani kuketi na kuzungumza mambo kama haya? Ndugu zangu, faida ni nyingi na umuhimu wa kuzungumzwa masala kama haya, umuhimu wake ni mkubwa sana. Pamoja na kuwa aljamalu amrun nisbi, pamoja na kwamba uzuri ni kitu ambacho ni nisbi. Nini maana ya uzuri ni kitu ambacho ni nisbi? Twamaanisha naweza mimi kitu nikakiona kizuri, kumbe wewe mwenzangu kitu kile wakiona ni kibaya. Wabilaks, waweza wewe ukakiona kitu ni kizuri, kumbe mimi katika mtizamo wangu kitu kile nakiona ni kibaya. Na hii ndio maana ya kauli inayozungumzwa mara kwa mara ya kuwa aljamalu amrun nisbiyun, uzuri ni kitu ambacho kwamba ni nisbi. Pamoja na kuwa uzuri ni kitu nisbi, huenda wale masahaba mathalan waliotueleza kwamba mtume uso wake ulikuwa una dori mathalan, wale masahaba waliotuambia kwamba mtume nywele zake zilikuwa ni singa, wale masahaba waliotuambia kuwa pua ya mtume ilikuwa imeangatika, huenda wao walimwona mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mzuri. Pengine labda huenda mmoja wetu lao angelimwona mtume angelisema kuwa mtume si mzuri mathalan. Lakini ndugu zangu watukufu Waislamu, kulijibu hili na kuthibitisha ya kuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mzuri kwa kila mtu, ni mzuri mpaka maadui zake walikuwa wakimuona mtume ni mzuri. Kulithibitisha hilo ndugu zangu Waislamu ni kwa sababu katika mambo ambayo imani ya Muislamu ili ikamilike, katika mambo ambayo imani ya Muislamu ili ikamilike kupita kwa jambo hilo ni kuitakidi kuwa hakuna katika mwili wa mtume sallallahu alaihi wasallam Kiungo ambacho kilikuwa kina kasoro yoyote. Katika mambo ambayo imani ya Muislamu haiwezi kukamilika mpaka lazima litimie hilo, ni Muislamu aitakidi ya kuwa hakuna katika mwili wa mwanadamu yoyote mazuri ambayo kwamba yaonekana kama yale mazuri yaliyoonekana katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, zamani unapotembea barabarani ukamuona mtu ni mweupe, weupe wake umechanganywa na wekundu, amepambika, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa weupe wake ulichanganywa na wekundu, uzuri wa Mtume utakuwa ni mzuri zaidi kuliko huyu ambaye wewe umemuona. Tunaposoma katika sira, katika Shamail mathalan, tukaambiwa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye kwamba kifua chake na tumbo lake vimelingana, yani Mtume hakuwa na kitambi. Tunapolisoma hilo, kisha barabarani ukatembea ukamkuta mtu kifua chake na tumbo lake zimelingana, hana kitambi, pamoja na kuwa mtu yule mathalan utamuona kwamba ni mzuri, nguo zimemkaa vizuri, shepu yake imemkaa vizuri, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwa amepambika zaidi kuliko huyo ambaye utamuona. Kwa ufupi, ndugu zangu, hakuna ambacho utakiona kwa mwanadamu kizuri kikuvutie ila kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam utakiona kitu hicho kimekamilika zaidi na kimepambika zaidi kuliko vile ulivyokiona kwa yule ambaye wewe umemuona. Lakini pia ndugu zangu, kwa nini twazungumza shamail? Tabia ya mwanadamu huvutikiwa na kitu ambacho ni kizuri. Tabia ya mwanadamu yoyote, chochote ambacho kwamba humvuta macho yake kwa uzuri wake, iwe ni uzuri wa kimo, uwe ni uzuri wa sura, uwe ni uzuri wa maumbile, uwe ni uzuri wa rangi, uwe ni uzuri wowote utakavyokuwa, tabia ya uzuri huvuta hisia, huvuta macho, huvuta moyo wa mwanadamu ili kuweza kukiendea kitu kama kile. Miongoni mwa faida ambazo ulama wamezitaja katika kuzungumza shamail za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanasema wanazuoni ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia yuwamuumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimuumba kwa namna ambayo watakaomuona Mtume alaihi salatu wassalam watajua kuwa huyu ni mtume. Kuanzia mtume yuwaumbwa salawatullahi wasalamuhu alayhi, Mwenyezi Mungu alimuumba mtume kwa shakli na amemuumba mtume kwa namna ambayo zamani mtume yoyote atakayemuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu kama yule atajua wazi kuwa huyu ni mtume ametumilizwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana ukisoma katika vitabu vya tarikh na katika vitabu vya sira utakwenda kuwaona baadhi ya watu ambao walisilimu kwa mujarrad wa kumuona Mtume Muhammad. Kwa mfano Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b ni mmoja katika mabwana ambao asema nilikwenda mimi kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema kama ilivyokuja katika Ashifai Alqadhi Iyadh, asema falamma raaituhu au falamma raaitu wajhahu araftu annahu laysa biwajhi kadhabin. Asema nilipokwenda kwa Mtume, nafsi ya kumuona Mtume tu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilijua ya kuwa huu uso si uso wa mtu ambaye huzungumza urongo, na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo Abdullah ibn Rawaha, mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika jumla ya mashairi aliyoyaandika kumsifu Mtume Alisema, lau lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana mandharuhu yumbika bilkhabari, lau kwa mtume kusingelikuwa na aya ambazo zimeteremshwa za watu kuambiwa kwamba huyu ni mtume muaminini, lau kusingelikuwa na aya yoyote, Abdullah ibn Rawaha asema lakana mandharuhu yumbika bilkhabari, ingelikuwa kule kumwangalia mtume na kuiangalia sura yake, kuangalia mwendo wake, kuangalia mikono yake, hilo lingelikutosha kupata habari na kujua ya kuwa huyu ni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ila liqa'in qadim, tukutane katika halaka ijayo ya kuzungumza shamail za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.